Kwa hivyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa pongezi zangu na pongezi za kamati yetu ya usalama kwa wazazi. Tuwapigie makofi mengi sana wazazi wetu. Mimi ninafahamu kundi la vijana hawa karibu 220 wasingeweza kuhitimu leo, wasingeweza kushiriki mafunzo haya kama wazazi wasingeelewa umuhimu wa mafunzo haya na kutoa idhini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara zote amekuwa akitukumbusha ya kwamba wajibu na dhamana ya ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwanza kabisa ni ya nani? Ni ya mwananchi mwenyewe. Ni ya nani? Ni ya mwananchi mwenyewe. Na lazima tukubaliane, vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Haiwezekani tukalindwa na wazee. Lazima vijana wachukue wajibu wao. Kwa hiyo hilo pia linahitaji wazazi kuelewa. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yetu ya Ulinzi na Usalama, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kuwapongeza kwa dhati wazazi wetu kwa kutoa ruhusa. Leo mtakuwa mnajisikia fahari kwamba vijana wenu wamehitimu, na niliona hapa mkishangilia katika maonesho mbalimbali ya paredi, ya kwata, maonyesho ya singeli, ngoma ile ya asili, kuonyesha kwamba kwa hakika mmefurahika, na mimi binafsi nawapongeza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninaendelea kutoa rai kwa wazazi wengine. Leo mna watu wa kuwauliza hapa Mpunguzi na maeneo ya jirani Matumbulu na kadhalika, kwamba mafunzo haya ni mafunzo ya ukakamavu. Vijana hawa wamepatiwa mafunzo ya ukakamavu na mafunzo ya kulifahamu taifa lao na medani mbalimbali za ulinzi wa nchi yetu. Wamewaambia hapa, wamejifunza masuala ya rushwa, usalama wa raia na mali zao, masuala ya uhamiaji, lakini pia masuala ya mapambano dhidi ya ukatili wa kibinadamu ambayo hawajayasema, lakini umuhimu wa kujihami. Na kwa hiyo mazoezi ambayo wameonyesha hapa ni ishara tu ya kwamba hawa vijana wako tayari na walikuja hapa kwenye mafunzo, hawakuja hapa kwenye adhabu. Na mmepokea taarifa, hamjasikia kwamba kuna aliyefariki wala kuna aliyevunjika. Vijana wote hawa wako timamu, wapo kamili. Kwa hiyo wakati mwingine fursa kama hizi zikijitokeza, ndugu wazazi, asitokee mtu wa kuwadanganya na kutoa maelezo hasi kuhusu umuhimu wa mafunzo haya. Kuhimiza msingi wa mafunzo haya upo katika kufanikisha azma ya serikali yetu kuwa na Watanzania wakakamavu walio tayari na jasiri kuipigania nchi yetu kama walivyoongea vijana hawa kwenye kiapo chao. Ujasiri, ukakamavu huo, uzalendo huo haupatikani kwa bahati mbaya, unapatikana kupitia mafunzo ya kizalendo kama haya. Ni imani yetu ya kwamba nyinyi vijana mmepikwa kikamilifu, na kama mlivyoongea na kama alivyoongea mkuu wa jeshi la akiba Meja Kiloa, ya kwamba ni dhahiri mko tayari kwa ajili ya kuilinda na kuipigania nchi yetu. Tungetamani sana sisi kama viongozi kwenye ngazi ya serikali ya wilaya na mkoa, lakini pia wazazi, tuone sasa mshiriki kwa dhati katika kuipigania nchi yetu. Tulio wengi hapa hatujashiriki vita vya kuikomboa hii nchi. Hatukuwepo miaka ya 60 tukipambana na ukoloni, hatukuwepo katika uvamizi wa Nduli Idi Amin. Wengi hatukushiriki hizo vita na wengine hatukuwepo kabisa. Na leo tuna hamu na sisi tutoe mchango katika vita ya kiuchumi. Hii iko mbele yetu. Nchi yetu chini ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan Daktari inapiga hatua kubwa sana ya maendeleo.